Iliyopita mawasiliano ya simu ilikuwa hayako sawa. Kwanza sijui intaneti hakuna, sijui jambo gani hivi, sijui nini hivi, haikuwa nzuri kama hivi sasa.
Yaani ilikuwa watu wanatoka Kojani ya chini kule kuja juu, au wanatoka shehia Mpambani wanatoka shehia Kojani kwa ajili ya kutafuta internet. Internet ilikuwa inapatikana sehemu tofauti tofauti, yaani kutoka skuli ya sekondari pale ndio ilikuwa inapatikana, au wanakuja watu kuonyesha mpira hapa ndipo ambapo ilikuwa inapatikana, lakini sasa hivi kidogo afadhali.
Maeneo mengine ya Pemba yanapata internet, lakini sisi wana Mpambani, lakini sisi wana Kojani, internet inaingia na kutoka. Niwatoe hofu, tumeweza kuketi na wataalamu ambao nimeongozana nao, tukagundua kwamba kazi inaendelea. Kama Dr. Samia anavyosema, kazi inaendelea Kojani, kazi ya mawasiliano inaendelea. Minara ambayo ipo inatoa huduma, nimeona watu hapa wanaongea na simu, kwa hiyo angalau sio kisiwani, mnapatikana. Kinachokera ni ile data, uhondo ule wa mambo ya kisasa, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi niseme nimeweza kuwasiliana na wenzangu wakaangalia mtoa huduma Zantel ambaye ni Tigo, ni Honora, anatoa mawasiliano katika kisiwa hiki na tayari wamepewa kazi ya kuiongezea nguvu minara ambayo ipo.